Kutokea nchini Marekani, rapper tajiri duniani Puff Daddy amefungua kesi dhidi ya brand ya nguo ambayo alianzisha yeye mwenyewe mwaka 1998, brand iitwayo Sean John, kwa madai ya kutumia picha ya rapper huyo bila idhini yake. Mwaka 2016, rapper Puff Daddy ambaye ndio founder wa Sean John Clothing Line brand aliuza hisa zote kwa kampuni ya Global Brands Group GBG USA, ambao tangu hapo wakawa wamiliki wa jina hilo kibiashara. Kilichoweza kumfanya Bwana Sean Combs kuweza kufungua mashtaka dhidi ya GBG USA ni baada ya kampuni hiyo kuanzisha nguo mpya za wadada zenye picha ya msanii huyo bila idhini yake na kisha kufanya promotions za videos ambazo zinamuonesha Bwana Puff Daddy akiwa humo ndani. Au kuishia hapo, pia wakadai kwamba Bwana Puff Daddy ndo ambaye ameweza kuleta idea ya nguo hizo mpya ambazo GBG USA wanahusika kuzitengeneza. Yote ya yote, Bwana Puff Daddy ameweza kudai kwamba ameweza kutumia chapa ya jina lake pamoja na picha yake kwa ajili ya attention ya kuweza kufanya vizuri sokoni. So anadai fidia ya fedha dola za Kimarekani milioni 25. Kwa nchini Marekani, watu maarufu wamekuwa serious sana, hasa pale ambapo makampuni yamekuwa yakitumia picha, majina ama maneno ya mastaa hao bila idhini yao. Wamekuwa wakidai fidia kubwa ambazo in some ways huwa zinapelekea mpaka kuyumbisha uchumi wa kampuni husika. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Mimi naitwa Jamman Jacob Medekzedek.